Karibu sana Aggrey.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Mi pia.
Mi nawe mara ya kwanza kabisa kuonana ilikuwa Victoria, I remember.
Mm.
And Victoria, ile Victoria, nikakusalimia, tukasalimiana vizuri, nikapita. And then kuna kipindi ulikuwa very close na Wema, if not Wema, Kajala, somewhere there.
Mm.
And then kidogo ukapotea, tukaona tu kwenye mitandao. Leo nitakuuliza maswali, kama you're not ready to go with details utanijibu, sawa?
Okay.
We na Wema na Whozu, what really happened? Kwa sababu niliona story kwamba uliwahi kuumwa ukalazwa hospitali ya Mwananyamala, alafu walikuambiwa ende wakalete sijui hela matibabu.
Mm.
Wema is my girl, but I want you to clear the air today kwamba walikuacha hospitali, walikutelekeza hospitali.
Mm.
Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Haikuwa kweli. Ile story ilitokea wapi?
Wewe Diva, ukiangalia Wema anakosa hela kunilipia mimi hospitali.
Hapana.
Sio kweli.
And she's such a sweetheart, you know?
Unajua watu hawajui nini kinaendelea, hawajui kitu chochote. Na mimi nilikuwa naumwa, kwa hiyo yani hawaelewi.
Mm.
Ni vizuri mtu kuuliza kuliko kuanza kuongea.
Mm.
Na ndio kitu ambacho pia hata Wema kilimuuma sana wakati pia naumwa, mpaka akasusa pia kuja tena hospitali.
Mm. Ko hajaja tena kukuona.
Ingawa alikuwa anatuma watu. Anatuma watu na chakula kilikuwa kinatoka nyumbani kwake.
Okay.
Lakini alikuwa afiki kwa sababu ya maneno watu walishaanza kuongea sana Insta wapi nini.
Mm.
Lakini mimi kabla ya kufikisha hospitali nilishaumwa nyuma. Karibia miezi miwili yote niko kwa Wema.
Mm.
Na yeye ndo anahudumia kila kitu.
Okay. Nice.
Yes, na pale mpaka ndanifikisha Mwananyamala ni yeye alinisaidia mpaka kufika pale.
Mm. Okay.
Tumefika Mwananyamala, drip pale zilikuwa zipo, zilibidi zikachukuliwa kwa Kairuki, na unajua Kairuki vitu vinavyouzwa.
Mm-hmm.
Lakini walinunua vyote na Whozu na ndugu zake Whozu walikuwa pale, kwa sababu nilifika pale peke yao wasingeweza kunibeba.
Kweli.
Kwa hiyo Wema kunikimbia mimi hospitali
Sio ilikuwa ni story ya uongo.
ni vitu vya uongo.
Lakini we na Wema sasa hivi mnaongea.
Hatujawahi kuacha kuongea, tunaongea vizuri mbona.
Very nice.
Yeah, tunaongea
Wema ni mtu mwenye roho kubwa sana. Woman with a big heart, you know. Loving, forgiving.
sana.
Yaani akikupenda anakupenda.
Mm.
Hana zile grudges, hana kabisa kuweka vitu moyoni.
Mm.
So nilivyoona ile story sema Wema ninavyomjua sio mtu wa kumkimbia mtu hospitali. Na muda mrefu mmekuwa marafiki. Kwa hiyo ile story ilivyosambaa, kwa sababu sijai kupata nafasi ya kukuuliza, na hapa niko kazini kwenye kipindi changu right now, you know.
Mm. Ndio, ndio.
You know I'm getting paid for this. Yeah, natengeneza hela nje, but I'm getting paid for this show.
Mm.
So I gotta do what I gotta do. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa kweli.
Haikuwa kweli. Sio kweli.
Before Wema ulikuwa na urafiki na Kajala? Au hujawahi kuwa na urafiki na Kajala?
Kajala rafiki yangu alikuwepo, yani niko na Wema rafiki, Kajala pia alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Yes.
Kipindi cha matatizo watu wanasema Kajala, Wema, like kulikuwa hawako tena pamoja kwenye urafiki. Ulistand kwenye timu gani? Kulikuwa na timu zimetengenezwa, kulikuwa na misunderstanding, kila mtu aliona wa social media, but wewe kuwekwa kati to decide, you know, lazima udecide sasa utaenda huku, utaenda huku.
Mm.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani kwako?
Si kwangu ilikuwa na ugumu, kila mtu nilikuwa naongea naye kivyake.
Mm.
Ninachoongea naye Kajala, siwezi kuongea naye Wema.
Mm.
Ninachoongea na Wema siwezi kuongea na Kajala. Kila mtu naongea naye vitu tofauti.
Haukuwa unaonekana mnafiki? Au kuogopa kuonekana mnafiki?
Sijui kwa wao walikuwa wananionaje, lakini siwezi eti kuacha kuongea na Kajala kisa Kajala aongee na Wema. Ni vitu vyao binafsi, mimi havinihusu.
Mm. Mm.
Mimi naongea na Wema vitu vyangu na Wema, nikirudi kwa Kajala naongea vitu vyangu mimi na Kajala.
Kwa wote sasa hivi bado ni marafiki zako.
Wote marafiki zangu na naongea nao vizuri sana.
Very nice.
Yeah.
I love that. I love the spirit.
Mimi nimetoka kubatizwa tu, Kajala akanipigia, njoo Kolo Italy hapa kuna viatu, njoo chukue kwa ajili ya kanisani.
Mm.
Njoo chukue hela kwa ajili ya kununua nguo za kanisani. Yaani ni mtu ambaye naongea naye vizuri.
Lovey dovey.